Nilimaliza shule nikaajiriwa mahali kidogo nikaacha. Nikaona hapana, uwezo wangu ni mkubwa. Okay, so story inaanza. I mean, it's like a story but that's how I am. Nikaona kwamba hapana, nisikae kwenye kuajiriwa, niingie kwenye kujiajiri. Kiukweli mshahara ulikuwa ni mara mbili. Nilipoingia kwenye kujiajiri, mshahara ukawa ni nusu. Kwa hiyo unapoingia kwenye kujiajiri sometimes utajilipa almost hela kidogo kuliko ile ambayo unaipata. Sababu lazima niseme story yangu ili uweze kuelewa au digital imekuja kunisaidia. Nikaanza kujilipa kidogo 2006, 7, 8, 9, nikaona hapana, mambo hayaendi kama navyotaka. Nikajikuta kwamba nahitaji mitaji. Unajua unapofanya biashara kuna mahali unataka ufike, lakini penginewe savings zako hazitoshi. Mimi sijui kama umesha experience hicho kitu, si ndio? Unajikuta hela unayoiweka haitoshi. Una mgahawa, una hoteli, una guest, unaweza kuwa unafanya tailoring, lakini mtaji wako ulionao hautoshi. Kwa mimi nikaona kwamba nifanye mchakato nipate nini? Mkopo. Sikuwahi kukopa maisha yangu yote. Kumbuka nimetoka shule, kumbuka ndo naanza biashara, sijui mikopo narejeshwa vipi. I have no idea. Lakini kwa sababu nilikuwa nina imani kwa kitu ninachokitafuta, ninachokitaka, anyways nili proceed. Property ambayo ilikuwepo ilikuwa haina title, ilikuwa ina offer by then. Ilichukua muda kidogo kupata title kama miaka 3, nadhani wengine washasikia story. Eventually nikapata title baada ya miaka 3 kuhangaika nao mpaka nikapata. Lakini pia nilikuwa sina mahesabu ambayo kwenye mifumo. Watu ambao mko mna biashara hapo, unapata kwenda kukopa jamani, lazima biashara ziwe kwenye mifumo. Kwa maana kwamba wewe unaingiza hela kwenye benki au kwenye Tigo Pesa, I don't know. Tumia mfumo wowote, hakikisha kwamba hela zinaingia kwenye mfumo rasmi. Eventually nikaweza kuweka biashara vizuri, nikawa ni hela ikawa inapitia benki, inapitia benki, ikapitia benki. Maana nilikuwa nataka milioni hizo tano, milioni 500, sio milioni 5, milioni 500. Ilikuwa ni mahali parefu, kwa hiyo maana ikachukua miaka 4 kupata the money. Lakini eventually baada ya kupambana hapo katikati, mchakato ulikuwa ni mambo mengi, siwezi kuelezea story, itakuwa ni ndefu, lakini niliipata. Kweli nikajenga jengo mwaka 2009 likakamilika. Lilikuwa ni jengo la mikutano. Nilipojenga nikamaliza, nikaanza kutengeneza. Sasa kazi inakuja sasa, mambo ya digital. I need to get the customers kwa sababu kama nilikuwa nafanya ni kama uko na watu watano wanakuja tu wenyewe naturally. Unataka kuweza kwa mwaka labda milioni 50. Lakini ghafla unataka uweze labda milioni 200. Kati ya milioni 5 na milioni 200 au milioni 10 na milioni 200, sio kuna gap kubwa. Ile gap unaifill vipi? That's where nikaanza sasa kutumia mitandao. Na by then nakumbuka ilikuwa 2011 ndio nilianza kuingia Facebook. Kwa hiyo kule sasa nikawa naanza sasa, by then nilikuwa sijui cha kufanya exactly. Una post una watu 100. Si unajua mtu una watu 100, una watu 150. Kwa sasa what I did, bahati nzuri mimi napenda kuongea kama ninavyoongea, lakini napenda pia kuelimisha, lakini napenda pia kushare stories. So I used to share a lot of stories, a lot of business tips and all this. Alafu mimi nasoma sana vitabu, sana, sio kidogo. Kwa hiyo ila kwenye kuandika the things I know about business, kuelimisha, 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 nikaanza kugather audience. Ikaongezeka kutoka watu 100 ikawa watu 200, 300, 1000, 2000 mpaka ikafikia 5,000. Ndani ya mwaka miaka 2 tayari nilikuwa na wale watu 5,000. Nakumbuka zamani Facebook friends walikuwa wanatumia 5,000, nakumbuka. Kwa hiyo ndani ya miaka 2 na watu 5,000. Lakini sasa kwenye kufanya hivyo, kumbe ile audience ikawa kama ina loyalty. Nikawa sasa natuma matangazo yangu ya hoteli ni Mbezi Gardens sasa by then. Kwa hiyo nikawa na post matangazo, kwa hiyo mara nyingi weekend na post matangazo, katikati ya wiki for some reasons natoa elimu. Trust me, that's how nilianza ku gain a foot, sio sema gani, nafasi kwenye ulimwengu wa biashara. Maana nilijenga jengo, sina wateja. Lakini njia pia of course niliyotumia ni kama kawaida manual, nilikuwa nakwenda maofisini, kwa hiyo tunafanya marketing, bado nilikuwa naenda maofisini, nilikuwa nakwenda na brochures, nakwenda na vitu kama hivyo, lakini nilikuwa natumia pia kwa kuandika magazeti kwenye ma articles. Lakini sehemu kubwa ambayo ilianza kuniingiza kwenye soko la mbali la kwenda mbali ilikuwa ni Facebook. Facebook nikaanza nayo 2011 nakumbuka mpaka kwenye 14 au 15. Bahati nzuri kipindi hicho mkopo ulikuwa miaka 5, nikaanza kurejesha ile awamu ya kwanza. Nikajikuta kwamba kuna fursa nyingine imetokea, nilikuwa nahitaji kujenga ukumbi. By then nikahitaji mara mbili ya ile pesa. Kwa hiyo kufanya mara mbili, nahitaji shilingi ngapi? B moja. Sasa bado sasa hapo unajiuliza, kumbuka nalipa madeni, it's not easy. They almost 13 million. It was hard, it was tough kwa sababu wadogo zangu walikuwa wengine wako shule, wengine hawajaingia kwenye biashara ambao wamekuja kuingia sasa hivi, lakini mimi mwenyewe sina ujuzi, lakini ndio nikajifunza, nikajifunza, yani nilijifunza vitu vingi sana. Lakini mara ya pili ikabisa nirudi tena benki. Benki safari hii kipindi kile chukua mikabia miaka 3, safari ikachukua miaka 2, kwa sababu bado hawaamini ya kwamba you are 35 unaweza kuaminika kuchukua mkopo wa bii moja, alafu ni mwanamke labda pia niweze kusema.
Kwa hiyo ilichukua mimi miaka 2 despite kwamba title kwenye benki ile ile, kwa ile benki ikabidi nihame niingie benki nyingine. Nikapambana nikapambana mpaka nikapata ramani nilikuwa nayo kila kitu. Sasa wenyewe wanataka wanipe 500 600 500 600, lakini jengo lenyewe linahitaji kama B like 1.2. Kwa hiyo nikakazana nikasema hapana, sitachukua hela ndogo. So nitajenga jengo sitamaliza. And then mimi naona sasa kuna fursa ya kumbi za harusi. So nilikuwa nataka kujenga ukumbi wa harusi. Kwa hiyo nikapambana nikaipata ile pesa. Yani trust me. Changanya wale wateja wa nyuma, changanya wateja sasa hivi, na mimi wajenga ukumbi mpya. Nilikuwa nina njaa na kiu ya pesa hujawahi kuona. Mimi sijui kama kuna mtu alishakuwa na hiyo njaa na kiu kama mimi. Yaani njaa kali, unajua ile ambayo mtu uko tayari kunywa hata kama ingekuwa sema ni